Have I got some juice for you today? So grab your popcorn, your tea, your bestie, and maybe a fan, because it's about to get hot in the comedy streets.
Oga the Top na Mulamwah. Konki konki. Mumeamua kuharibu industry. Mumeamua mutapiganishana kiki. Kiki si kiki. Na sisi hapa tukae tunawawatch, tunawafeel na tunawa understand. Tafadhali, mambo yenyu ni yenyu. Na mkituwekea hapa nje ni yetu sasa. Sasa juu ya story, let me explain before I explain. Follow.
First up, we've got Mulamwah with his stand-up special, Let Me Explain. Sir, we were waiting for the explanation but ended up with more questions than answers. Then enters Oga Obinna like, hold my mic, with his own show called My Mistakes. Because clearly, beefing with Mulamwah might just be mistake number one.
Hey, mambo yamechemka, mambo yameenda yakakuwa vulai. Oga the Top na Mulamwah. Yani mumeamua, let me explain my mistakes. Yani kiki imekuwa kiki. Na mnafanya kiki yenyu mpaka kila mtu sasa amerealize ni kiki.
Now these two aren't just doing stand-up. They're standing up to each other online like it's WWE Comedy Edition. Ding ding. In this corner, Mulamwah with a babyface shade.
Mulamwah pale unaendelea vizuri, mambo yako yanaendelea kuwa mzuri. Yani tunasema una succeed kimungu mungu na hakuna mtu ana complain, but ukianza hii kisirani yenye iko, eh? Yani nasikia sasa umeamua ni kublock watu, kublock, kublock, kublock. Mara umeblock, nasikia umeblock Obinna. Kidogo kidogo niliona umeblock akina Nicholas Kioko. Juzi juzi nasikia tena umeblock who? Baba County, nilisikia akicomplain umemblock.
But it is what it is. But mi naomba Mulamwah bana tu unblock. Kwanza mimi nimegundua bana 5 minutes ago bana bro umeniblock. Mulamwah, okay, naelewa maybe ulifinya bahati mbaya because mi najua Mulamwah hatujaikosana na Mulamwah anywhere. Sijawahi Mulamwah. Mulamwah is my good friend. Bana bro, kumbuka bana tukitembea from Uhuru Park.
Sasa si ublock kila mtu. Ebu imagine Mulamwah. Watu waamue wako block wote. Wale 1 million plus followers waamue waku unfollow, wakufanyia ile kitu pale TikTok na hizo social media platform zako. Baba, will you make it? Please be lenient. Do your craft well, endelea venye tunakujua. Tulikuambia uendelee na comedy vikonki konki.
And in the other, Obinna throwing punchlines like jabs.
Obinna, watu wana complain that sasa umeshusha brand. Umeanza kufanya vitu kitoto, umeanza kujishusha. Yani ile utamu ulikuwa nayo imepotea. Na si uongo. Sasa ukianza kuchukua TikTokers, unawafanyia interview, mnafanya na wao kiki. Really? Is it adding up? Haibambi. Sasa tumefika point yenye tunashindwa venye ulikuwa na very authentic interviews. What has happened? Is this what you do when you want to do a good project? No, I feel unapita the wrong way. Mafans wana complain. I hope unaenda kusoma comments. I hope una check comments zako kinaga ubaga. Hii vita mmeweka ni vita ya kipumbafu, haitusaidii, hatuinui.
But don't worry, babes. We are keeping it light, fun, and full of laughs. Because here in the land of good vibes, we turn beef into bowls and serve it with banter. Let's get into this comedy kerfuffle and see who really deserves the mic.
Wacha mambo ya kiki. Clout chasing is a crime. It is a crime. From today onwards, clout chasing is a crime. Because you are playing with our minds, you are meddling with our time. Tunakaa chini tunasikia hii maneno yenu yote, kumbe ni ujinga. Na kitu unapanga kufanya ni kitu ya maana, but una clout chase cheap. Cheap clout chasing for expensive stuff doesn't make sense. So, Mulamwah na Oga Obinna, Kaeni chini kama wanaume wawili wakubwa wenye akili, wenye watoto na familia. Tafadhali fikirieni, fanya vitu za maana. We your fans are worried that both of you are going the wrong path. And if this is clout chasing, I think you should look for a better PA to advise you on the way you will clout chase that will make sense. Please, tumechoka na kiki za pesa ndogo, tunataka kiki zenye heshima. Na kama ni events mko nazo fanyeni. Nyinyi hata si lazima mfanye clout chase, tutakuja. Watu wata attend kwa sababu you are good. But mkianza hii kerekere mnaanza, sioni. Sioni mkimake. So, in a nutshell, EWWE comedy mmeamua kuanza edition, tafadhali muimalize. Iishe. Hao wenye wanaitikia kutumika pia mjue ni nyinyi mnaharibu brand yenu at the end of the day. Cheap clout will never bring fame. It will just mess you up. Na fame yenye chuki haiwork. In a nutshell, use your brains well. And like I always say, whoever has a brain, sense is expected.